The reason why tuko hapa ni kwa sababu kuna foundation iko nje ya Kenya na wamesema wanataka kukuvisit tarehe 30, na hiyo foundation inaitwa The Ivano TV Foundation.
Mm. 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 Mm.
Sasa maybe ningependa uwaongeleshe, useme wabarikiwe.
Mm.
Anaitwa Ivano TV Foundation.
Mm. Mm.
Yes.
Mi nawashukuru sana Ivano Foundation. Asanti kwa sababu ya vile mmetukubali vile tuko, na nimewakaribisha sana sana hapa, na Mungu awabariki sana kwa sababu mumejitolea, hamunijui, hamujui watoto vile wako, lakini mumekubali kushikana nasi, na ninajua ya kwamba tutaendelea mbali, Mungu atatuwezesha.
Yes.
Tutazidi kuwaombea Mungu mwenye amewadirect hapa, sababu imegharimu mkono wa Mungu nyinyi kutujua. So na mkiwa hapo, najua sasa shida zitapungua. Najua hivyo mtanishika mkono, mimi ni mama yenyu. Na wacha niseme kuna kitu niliahidi Mungu ya kwamba sitamhaibisha, na mjue misaada yenyu iko katika mikono mizuri, itafikia watoto na mtazidi kubarikiwa kwenye mko, mzidi kupendwa sana na Mungu, na Mungu afanye mpendwe zaidi na wale watu mnaishi nao kwenye mko. Na ninajua ya kwamba sisi wote tutabarikiwa kwa sababu ya kusaidia wale hawajiwezi na kufanya nyuso zao zing'are. Na wacha niseme, sikuwa nadhani nitakuwa na watu kama nyinyi, lakini najua Mungu ni mwema, aliyewaleta hapa atafanya kazi yake ifanyike vizuri sana. So ile mnaweza mfanye, ile bado hamtaweza, Mungu atawawezesha na atafanya kila kitu ikue mzuri. So karibuni sana, tutafurahia hiyo siku ya 30th, na asanti kwa sababu ya kujitolea kwa mifuko yenyu. Kuna vitu mi hutaka kupatia hawa watoto na ninashindwa saa zingine, na ninajua mkiwa kila kitu itakuwa vizuri.
Yes.
Najua watasoma vizuri na Mungu atawapanulia mipaka. Mtapata zenyu na mtapata zao.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Ivano TV Foundation wako nje ya nchi na ndio walinituma hapa, wakasema kwanza nikuje niongee na wewe na ndio waweze kuja kukutembelea tarehe 30, kufunga mwaka na kusherehekea na hawa watoto.
Mm, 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 mm,
Na niko sure sasa juu tumeshaongea na nikakuonyesha wao, nimeongea nao kwa simu video call, niko sure
mm, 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 mm.
watakuja hiyo siku ikifika.
Ile kitu imenifurahisha sana, wacha nikushukuru sana kwa sababu ya vile umekubali kufika hapa.
Yes. Yes.
Tumekuwa ile shida sana sana tuko nayo, kuna watu wanakujanga, wanapiga mapicha, wanaenda wanachangisha huko, wanapata mapesa. Sisi mahali tuko hata hatungekuwa hapa. Wamekuja wanachangisha, wanaenda wanatumia hizo pesa na njia zao. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hawa watatusaidia.
Ni ukweli.
Yes.
So watu wangu, tumekuwa tukipiga story na Margaret ambaye ndiye mwanzilishi wa Vineyard Children's Home ama Vineyard Children's Center. Na umesikia mambo yenye amepitia, na ilikuwa ni calling ambao amekuwa nayo ama mwito aweze kufungua Children's Home na aweze kukaa na watoto. Amekuwa na hiyo calling ya kutaka kusaidia, na saizi hapa Children's Home hii ya Kayole ako na watoto 30, na kwa sasa hivi anaomba usaidizi wako pia wewe ukiwa hapo. Saizi tuko hapa courtesy of the Ivano TV Foundation, lakini pia kama uko na usaidizi wako, unaweza taka kuwa na nguo, unaweza leta hapa chakula. Umesikia kuna rent inahitajika, tafadhali tutakuwa tunakuwekea namba ya Margaret, unaweza wasiliana na yeye na pia uweze kumsaidia mahali ambapo Mungu atakuwezesha. Na kwa hayo machache tunasema asante sana kwa kukaa na sisi. Make sure umesubscribe kwa hizi YouTube channel na tutazidi kukuletea mengi zaidi. Tupatane date 30th hapa.
Vineyard Children's Center. Asante. Yes, hello guys, welcome again to my YouTube channel. This is Zedman Music Show. Now, siku ya leo tuko pande hii ya Kayole ambapo tumetembea hapa Vineyard Children's Center ambapo tunataka kuingia hapa ndani tuongee na Mama Margaret tuweze kujua more about ya vile vitu amekuwa akipitia through ama challenges zenye amekuwa akipitia through kulea wale watoto ako nao hapa Children's Home, na tutaweza kujua mengi, so tunakujulisha ukae pamoja nasi tuweze kusaidiana, na kama uko na chochote unaweza taka kuleta kwa hii Children's Home, tutakuwekea pia namba ya Miss Margaret uweze kuongea na yeye. So wacheni tuingie hapa.
Jump, jump, jump to the Father. The Spirit of the Lord is moving around. I know that Jesus will set me free. So jump, jump, jump to the Father.
So leo tumeamua tumtembelee courtesy of the Ivano TV Foundation. The Ivano TV Foundation wameamua this Christmas season wanataka kucelebrate na Vineyard Kayole. Na saizi tuko hapa na mam ambaye tunataka ajipige introduction kwanza, atuelezee ni vipi ama ni mambo gani amekuwa akipitia hapa Children's Home, na tujue pia alikuja kuanzishia Children's Home namna gani. Maybe ni kitu alikuwa amepitia pale maishani mwake, ikafika mahali sasa akaona lazima pia yeye aanzishie Children's Home ndio aweze kutake care ya hawa watoto. So karibu sana mam.
Asante.
Yes, ningependa uambie mtazamaji majina zako. Yes.
Mimi majina yangu ni Margaret Muthoni Muigai, na nimeokoka na mpenda Yesu.
Yes.
Hii kazi haikuwa kitu rahisi sana kwangu kwa sababu si kitu ati nililala nikaamka nikasema ati nitafanya. Saa hii ndio ninaangalianga naona ni Mungu tu alikuwa ananifuatilia nimfanyie kazi. Na nilikuwa tu nasikia tu niko na huo moyo wa kusaidia juu nilikuwa naona mama yangu akifanya hii kazi.
Yes.
Alikuwa anafanya kazi ya kusaidia villagers huko ushago.
Uko ushago. Kwa hivyo pia yeye alikuwa, kwa Kikuyu tunasemanga mundu mutana.
Exactly.
Ehe.
So yeye alikuwa anatumika kama msimamizi wa church ya Catholic area ya kwetu, na angeweza kutembea huko yani mashinani na kupeleka wale watu wako na shida sana kwa church ili waweze kupata msaada.
Yes. Yes.
Nilikuwa naona ni kazi mzuri sana, though mimi sikuwa najihesabu kama part ya hiyo kazi.
Ehe. Ehe.
Na siku moja aliniambia, na ninaonaga kama nitakuja kukuachia hii kazi ninafanyanga.
Eh.
So na juu nilikuwa mdogo, nikamwambia mimi hii kukuja usiku kwako mimi siwezi, hiyo kukuja usiku mimi siwezi.
Eh. Eh. Ehe. Kwani alikuwa anatembea maybe?
Anatembea sana na masaa yake na ya wale wanakuja kuleta msaada ilikuwa tu ni masaa ya usiku usiku hivi, wakipatikana wakishamaliza kazi zao, so ndio wanarudi wanapatana na anaweza kupeleka wale watu wanahitaji msaada.
Ehe. Yes. Usiku. Ehe. Ehe. Eh.
So nilikuwa naona kusaidia ni kitu mzuri, lakini sikuwa naona mimi kama naweza kuwa mmoja wa kusaidia.
Yes. Eh. Ulikuwa unaona kazi ni ngumu.
Nilikuwa naona ni kazi ngumu, but wakati nilikuwa, nikakuwa sasa mimi ni mama, nilikuwa na huo moyo, kwa sababu ningeamuka tu nisikie tu nataka kusaidia boma fulani.
Eh. Ehe. Yes. Yes.
Na saa hiyo tulikuwa tunategemea mume wangu tu, na yeye ndio breadwinner, na nilikuwa tu nasikia tu niko na huo moyo wa kusaidia.
Ehe. Yes.
Na ningeamuka tu siku moja tu nisanye manguo za watoto wangu na niende nikope unga kwa duka na nianze kuita wale wamama ninaona familia zao ziko chini sana.
Ehe. Ehe.
Na siku moja mume wangu akaniambia, we unafaa kuwa na kitu inaitwa Children's Home.
Ehe. Eh.
Mimi nikamwambia we, ile kazi mimi hata kama ninasaidia, Mimi sina huo uwezo, na hii mambo ya serikali mimi siwezani nayo.
Eh. Yes. Yes.
Juu mimi najua tu home moja iko kwetu Kandara na ni ya serikali.
Yes.
Tulikuwa tunaita Kandara Orphanage.
Ehe. Hiyo hata naijua vizuri sana.
Sasa hiyo Okay. So mimi nikaona hiyo ni kitu haiwezekani.
Ehe.
Na okay, tukiwa tu hiyo tu hali tu ya maisha.